The True Boys in the building, baby.
Aliwahi kuwa mshindi wa shindano maarufu la kutafuta vipaji vya muziki nchini, Walter Chilambo amekwazika baada ya kusikia kipande cha wimbo wa rapa Nay wa Mitego uliobatizwa jina la Salam Zao, ambapo kuna sehemu Nay wa Mitego amemponda Walter kwa ana maisha duni licha ya kujishindia kitita cha shilingi milioni 50 ambazo alizawadiwa katika shindano hilo, hatua inayoashiria huenda zawadi hii ilikuwa ni changa la macho. Walter Chilambo ameongea na E-Newz kuhusiana na jinsi gani alivyopokea wimbo huo ambao umekuwa ukitamba katika stesheni mbalimbali za radio nchini, huku mashabiki wengi wamekuwa na maswali mbalimbali kuhusiana na jinsi Walter alivyopokea dongo lake kutoka katika wimbo huu. Sikia kijipande cha wimbo huo na tumsikie Walter mwenyewe anasemaje kuhusu Nay kumtupia dongo katika wimbo huo.
Walter Chilambo, ni aje mwanangu? Najua una hali mbaya kiuchumi. Milioni 50 una hata baskeli. Huna wewe hizo. Mfikishie salamu Madam Rita. Mwambie sina tatizo naye. One love. Peace to everybody.
Watu wengi wanaongea hivyo kwamba dao vipi Nay anaongea hivi, anaongea hivi. Watu wengi wanajiuliza, watu wengi wananiuliza maswali, lakini asilimia kubwa watu wananifahamu mimi nilivyo, mimi niko poa. Kwa hiyo unakuta watu wananiambia bana, huyo ndo zake huyo, kwa sababu sidhani kama alikaa chini sana na kufikiria kuliongea hilo swala. Yaani sidhani kama yani hajafanya uchunguzi wowote, yani labda kama akafanya uchunguzi na watu wa nyuma, lakini si mimi. Mpaka juzi hapa kuna kikao fulani tulikutana, basi ndo nikamwambia bana, vipi mbona nasikia hiki kwenye ngoma? Hamna dogo, usipanic, usipanic. Nikamwambia lakini hapana baba, unakosea. Basi tukaishia hapo, akapotelea potelea, tukaishia hivyo hivyo.
Teneleza nini Bongo Flava sio ya Fela wala ya Babu Tale, muziki hauna mwenyewe kaza mpaka kieleweke.
Rapper Prezzo ambaye hivi sasa yupo katika ziara nchini Marekani ambapo anatarajia kwa mara yake ya pili kukutana na gwiji wa rapa nchini humo, rapper Jay-Z, katika mwaliko maalum wa kampeni za kutokomeza njaa barani Afrika. Ameelezewa kuwa hakufanikiwa kupata idadi kubwa ya mashabiki katika show zake nchini humo. Imeelezwa kuwa Prezzo alikuwa na maonyesho ya muziki katika miji ya Dallas, Texas nchini Marekani, ambapo pamoja na umaarufu wake mkubwa aliokuwa nao, lakini hakuweza kupata mashabiki wengi, ambapo idadi ya waliotinga ukumbini walifikia watu 30 tu. Aidha, pamoja na hayo yote, Prezzo anajivunia kuwa ameweza kukubalika na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa pamoja na mkali huyo tangu alipopata umaarufu wa ushiriki wake katika shindano maarufu la kipindi cha televisheni cha maisha uhalisia nchini Afrika Kusini. Usijali Prezzo, man. Every day is not a Friday. Come on.
Looking back.
Nyota wa muziki na waigizaji filamu nchini Nigeria kama P Square, vivyo kuna Two Face na Mwanashosti Omotola, vivyo kuna Yvonne Nelson na wengine wengi wanatarajiwa kuonekana katika tuzo maarufu za African Oscars za mwaka huu ambazo zitatolewa tarehe 14 mwezi Septemba. Sherehe kubwa kabisa za ugaji wa tuzo hizi zitafanyika huko Washington DC, Marekani, ambapo waandaji wakubwa mpango huu mzima ni timu ya wakosoaji filamu za Nollywood na Afrika kwa ujumla kutoka USA. Wasanii mbalimbali wanaotarajiwa kuvuta macho ya wengi katika siku hii kubwa ni pamoja na Omotola Jalade Ekeinde, Yvonne Nelson, vile kuna Uche Jombo Rodriguez pamoja na Two Face Idibia na kundi la P Square kwa upande wa wanamuziki. African Oscars, eh? Ama kweli Africa tupo juu.
One ninavolia kama mtoto kwenye sekta ya mapenzi, nisi nimechapwa viboko na kinachoniumiza ni yangu huruma, maana mama banabalini si mwanamke akikuzi usije mpiga. Hello, this is Barnaba Boy, natazama E-Newz. Hapana cheze Dominic Nyalifa. Ciao.
Yeah, unaangalia East Africa TV, it's me Dominic Nyalifa, Chezeyer Nyalifa ni Nomer, Ntakuzima Z. Yeah, back again katika Hala 5 yetu. Mimi nashukuru sana watazamaji na wapenzi wa E-Newz kwa kutuma picha zenu nzuri za Hala 5. Kumbuka email yetu ni enewz@eatv.tv, enewz@eatv.tv. Tuma salamu yako fupi na vile vile usisahau video Hala 5 yako. I'll see you. Keep on watching your station, that's East Africa TV. Chezeyer.
Ya kama kawaida unaangalia East Africa Television, E-Newz na Dominic Nyalifa. My name is Robinson Gregory from Kibaha. I give hi to my friend Joseph Richard Regan Rosie Supira na Credo Baby K Soja. Hala! Ciao.
E-Newz.